Tumeshuhudia video kadhaa za star muziki kutokea Konde Music Worldwide, Harmonize akitamba kuhusiana na ubalozi ambao yuko nao na namna ambavyo amesambaa huko mjini kwenye mabango. Ukiingia town ukiwa unatoka na ukipita kwenye barabara kubwa ambazo zina double road, basi kwenye baadhi ya mabango pia utakutana na Harmonize. Diamond Platnumz kwake sio mara ya kwanza kufanya hivyo, lakini anazidi kutamba na ubalozi ambao yuko nayo, na sasa hivi kama ambavyo unafahamu, Pepsi wametoa kinywaji kipya na Diamond Platnumz ni balozi kwenye kinywaji hiko hapo. Kwa hiyo Diamond Platnumz na yeye katika pitapita zake za huko mjini amekutana na moja kati ya bango kubwa sana ambalo linamuonyesha akiwa ndani ya ubalozi wa kinywaji kipya kutokea Pepsi, na amekuwa pia proud kwamba ni kinywaji namba 1 Tanzania. So wewe mwenyewe unaweza kuona namna ambavyo kumekuwa kuna ushindani wa haya makampuni kwenye biashara na namna ambavyo wanawatumia wasanii pia kuweza kufikisha product zao kirahisi kabisa kwa jamii. Tunafahamu Harmonize ni brand ambassador wa makampuni mawili makubwa, lakini na wasanii wengine pia wengi ambao wamekuwa wakipata uambasada huo, lakini kwa ukubwa sana tumewashuhudia watu kama hao Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na dada yetu African Princess Nandy. So shuhudia hii video clip fupi ya Diamond Platnumz akiisifia au akiusifia ubalozi wake ambao yuko nao, alafu acha komenti yako hapo chini. Hii ni On Trending.
Simba kama Simba. Ebani, Platnumz kama Platnumz, Diamond kama Diamond, Pepsi Max kama Pepsi Max, soda nambari 1 nchini, nambari A.
Ah, jamaa anajikubali bwana yule.